Sawa, mimi nataka nigusie hapo kwenye swala la bodi.
Ehe. Bodi.
Bodi ni juu kabisa. Yaani ni mfano kipindi cha Sports Arena kisifanye vizuri alafu iseme bodi.
Mhm. Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu gani?
Mm.
Bodi kazi yake ni kuhakikisha ofisi nzima ina function, yani kampuni ina function vizuri au taasisi ina function vizuri. Kwa maana tutatoa mishahara, bajeti ya mishahara itapitishwa, bajeti ya makocha, bajeti ya vitu gani, vitu vyote. Wale wakishafanya, mnataka wachezaji, ya mchezaji gani, huyu na huyu na huyu, hela hii hapo. Kitu gani kingine, mishahara, hela hii hapo. Wakishakaa wale wameshamaliza shughuli zao, inabakia ni utendaji.
Bonus zao, bonus.
Inabakia ni utendaji sasa.
Sasa bonus wale wanapewa wachezaji wa Azam.
Hakuna kitu wewe ushasikia Azam
Aya, Maulid.
Sijasikia, lakini naona hawafanyi vizuri tu katika hizi mechi na nini.
subiri kwanza. Sawa. Hapo hapo.
Labda kuna kitu ndio bonus wanapewa.
Umeshaisikia Azam FC ikishtakiwa na FIFA?
Sijasikia.
Umeshasikia Azam FC ikicheleweshwa mishahara kwamba kuna watu hawajalipwa mishahara?
Sijasikia.
Ushasikia Azam FC wanagomea hawajapewa bonus? Wewe Maulidi ushakusikia?
Sijasikia.
Basi ujue kila kitu kiko sawa, na ndo kazi ya hiyo ofisi ya juu. Inayobakia sasa ni hapa katikati na watu wa chini, na ukishanipa vifaa vyote nilivyovihitaji, inabakia ni kazi ya uwanjani ambaye ni mwalimu na wachezaji. Na ndo tunakuja hapo hapo. Hao wachezaji wa Azam mbona wanagombaniwa na vilabu vingine na wakienda wanafanya vizuri?
Mimi nataka nimuulize swali moja Anwar.
Swali ha?
Niulize.
Kwenye hichi kipindi kwa kiasi kikubwa wengi tumekubaliana kwamba Azam uamuzi wa kumtimua Dabo haukuwa mzuri.
Mm.
Na inawezekana umechangia kiasi fulani timu yao kuonekana bado sasa ndo inaanza tena kujitengeneza upya.
Mm.
Tofauti na Dabo alikuwa kashaitengeneza.
Mhm.
Aliyechukua uamuzi wa kufukuzwa yule kocha ni mtu wa bodi. Sasa kwa nini tusilaumu bodi? Na wao ndo ambao wamemtimua kocha kwa kupaniki. Na alafu ingekuwa ni tatizo la kipindi kimoja tusingefika huko, lakini tumefika huko kwa bodi kwa ajili ni matatizo yanayojirudia season after season. Sasa hata kama wanawapa watu kazi ya kusajili hawasajili vizuri, labda wanafanya uchaguzi wa makocha ambao sio sahihi. Wao watu wa bodi walitakiwa kuwajibisha ambao wanaipotezea team direction. Kwa ndo maana hata timu zikija zinafanikiwa hapa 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 sisi tunakaa kwamba wa kwanza wanaostahiki pongezi ni viongozi. Alafu ndo tunarudi pia huku chini. Kwa hiyo hata timu inapopoteza direction, wa kwanza ambao wanatakiwa kujiwajibisha ni hao wa juu. Kwa hiyo hii bodi ya Azam ndio ambayo inatakiwa kuwajibishwa kwa mimi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.